Afu wewe shangazi amekaa huko anaongea na wewe umekaa huko. Kwa nini usisogee jirani hapa? Eh?
Si mwache kwanza.
Wewe.
Wewe hebu sogea huku, sogea. Wewe sogea huku. Sogea huku. Wewe unaelewa uelewi?
Sogea. Hivyo kwa nini?
Unaona ulioyataka?
Wewe kwa nini usikii?
Umeyataka hayo, hebu njoo huku.
Nyanyuka. Eh?
Unaona?
Wewe unaambia usogee wewe.
Unaona? Sasa nisikilize, huyo mumeo tutampata leo hatumpate? Maana nina mazungumzo naye, ndio kisa kilichonileta hapa.
Anachelewa kurudi.
Kwa hiyo leo hatumpate.
Ah, tuchora.
Eh? Inawezekana kumpigia simu aje, maana mimi ndio kilichonileta.
Sasa shangazi, nyie mnaanza tu kunipiga mbele za watu, mimi ni mke wa mtu bwana. Ah.
Atamwibisha kweli. Wewe hapa sisi tumekupiga mimi, huyo kakako hapa sasa ndo angekuumiza hapa mimi bila kukuamulia.
Alafu wewe mke wa mtu, mke wa watu wewe.
Kwanza mimi ndo nimekufunda hivi. Hivi tabia hiyo mtoto kutulia mimi wapi wewe mtoto wewe? Wewe unasemaje unataka kunijazia mimi majirani hapa? Eh? Leo ndio unakumbuka majirani? Ulikuwa unaingia vyumbani kwa watu kimya kimya. Uko watafuta majirani. Kwani utulii utosheki au?
Shangazi, mimi na watu achane nayo. Anazidi kutuzalilisha tu hapa huyu mbwa. Oya. Bwanako akija, mwambie kama tulifika hapa. Mwambie shangazi amefika, anahitaji kuongea na yeye. Si unanielewa? Tuondoke shangazi, tuachane nayo.
Hebu okotaga simu yako tuondoke mzee.
Shangazi basi.
Sijui kwa nini tunaumizwa na tunawapenda. Moyo umechoka. Mimi ni mpambanaji wa kawaida tu, ndoto zangu zilikuwa na ramani juu, lakini ulipoingia ndani ya dunia.
Majaliwa mme wangu. Mme wangu. Baba. Mme wangu.
Mke vipi? Njoo ulale.
Samahani kwa kukuamsha sasa hivi.
Una usingizi wewe.
Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Unajua leo shangazi na kaka walikuja kukutafuta.
Sema?
Shangazi na kaka walikuja kwa ajili yako leo.
Unasemaje? Kuna tatizo gani?
Sifahamu kuna shida gani, lakini walikuja wakakuulizia, nikamwambia kwamba unachelewa kurudi, unarudi usiku sana. Kwa hiyo nikaachia maagizo kwamba nikwambie kesho usiende sehemu yoyote, wanakuja mida ya mchana.
Sasa mbona umechelewa kuniambia? Kwa sababu mimi ratiba zangu nilizozipanga. Da, kesho nasafiri asubuhi sana, dharura ya kikazi. Na hata hivyo mwenyewe nilichelewa kukwambia, nitaka nikwambie asubuhi kwamba nasafiri. Hivyo nitakuachia hela kukidhi mahitaji siku mbili tatu hizi. Lakini nimefikiria usikae hapa pia. Bora uende kwa kakaako ukakae, na nishazungumza naye.
Kwa hiyo nikitoka huko safari na kupitia kwa kakako tunarudi hapa. Okay?
Kwa hiyo mume wangu, kwa ajili ya haya tu matatizo kidogo tu, kufanya kosa kidogo tu ndio umeamua uniache kabisa.
Sababu gani ningekuacha si ningekwambia?
Sasa mume wangu, kwa nini nirudi nifungashe vilago vyangu niende kwa kakaangu?
Unachukua nguo mbili ama tatu, kwa sababu ni almost mimi kule nakaa kama sio siku mbili siku tatu. Kwa hiyo unachukua tu nguo zako mbili ama tatu, mimi nitakupitia, niamini. Njoo mama, njoo.
Mume wangu hujaniacha.
Usianze kunimenyea, nakupenda sana. Yaani kukuacha haiwezekani. Njoo.
Sijui kwa nini tunaumizwa na tunawapenda. Moyo umechoka. Mimi ni mpambanaji wa kawaida tu.
Huyu hajarudi mpaka sasa hivi.
Hajarudi. Ameenda hapo kwa jirani yake.
Sasa jana mimi nimechelewa kurudi, hatukuweza kuonana. Kwa hiyo kuna taarifa kidogo nilitakiwa nikwambie, sasa muda ukawa umeenda. Nilikutana na shemeji mume wa Epi.
Ndiyo.
Akawa ameniambia kuwa anasafiri leo. Kwa hiyo atachukua muda kidogo kurudi. Kwa hiyo anaomba mke wake aje asikilizie hapa kwa muda wa siku mbili tatu, atakapokuwa anarudi atakuja kumchukua, kwa sababu kumwacha pale nyumbani peke yake anasema haitakuwa salama. Kwa hiyo kaona tu ni sawa, kwa sababu mwisho wa siku sisi ndio watumiwa. Kwa muda wote tegemea ujio wa binti yako.
Yalivyofikia hapo.
Mengine atakuja kuongea mwenyewe akirudi, lakini kwa sasa hivi
Kwa sasa kikao chetu ndo
mpaka atakaporudi.
Jamani, mambo yamekuwa karibu. Utajwi. Karibu.
Asante. Shikoo shangazi.
Marahaba.
Shikoo kaka.
Huyo mumeo ndo ameshasafiri kwani?
Amesafiri tangu asubuhi.
Kwa hiyo kuhusu kikao chetu anasemaje?
Mimi alivyoniambia ni mpaka akirudi. Na hata hivyo akirudi lazima apitie hapa hapa, anakuja ananichukua tunaondoka wote nyumbani.
Sijui kama umejifunza kitu kwenye hili.
Kwani kaka, yani mume wangu kupata safari ya kikazi ndo yani nijifunze kitu. Sasa hapo najifunza nini sasa?
Kwani hawa amefukuzwa huyu?
Sikia, chukua begi lako ingia ndani.
Shangazi, basi tufanye hivi kwa mfano, nimefukuzwa. Hapa si nyumbani kwetu, mimi nakuja muda wowote. Yaani kuna mtu ananipangia kwamba usifike hapa nyumbani.
Kwa hiyo unachukulia kirahisi kabisa ndoa ivunjike, unafukuzwa, unakuja nyumbani kwetu. Na yale majanga mengine.
Wewe chukua begi lako nenda ndani bwana. Toka zenga kupiga hapa.
Mmenibakishia chakula.
Hebu toka hapa.
Wewe ndio ulete chakula unamuuliza kaka yako hapa. Wifi yako mwenyewe katoka hapa. Utajua sasa kupika, kufanyaje na mihangaiko yako hiyo.
Sio atakuwa lini huyo. Shangazi hapa ni 50 kwa 50. Kwa chochote kitakachotokea tukubaliane nacho.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ndio basi.
Ndio tusubiri.
Lakini amesafiri kweli.
Alivyoniambia, kwa hiyo yote yanawezekana.
Pengine yuko hapa hapa.
Utajuaje? Mimi namhofia tu mwenye mkojo huyu, sijui kama
Hapa mama mtu fresh. Nimekuwekea miendelezo ya wiki hii hapa yote. Ila kasoro dosari na fagio. Fagio imeishia episode ya 12. Dosari imeishia episode ya 6. Kwa hiyo hapa hadi next week ikakuwa fresh, ukija tunamaliza.
Okay, sawa, asante kipenzi changu. Ndio wala kupangia hapo tu. Yaani una mbambambo kucha. Ehe, niambie.
Alafu umeniblock nini? Lakini simu zangu nikipiga inakata.
Ndio nimekublock, lakini kwa muda tu mpenzi wangu. Pale kwangu kuna upepo mchafu umepita wiki hii. Niacha tu. Ila sio kama sijakumisi. Mimi pia nimekumisi. Na ndio maana nikaja hapa. Kwa hiyo nitakutafuta mimi mwenyewe. Yaani nimekublock tu kwa baada ya muda hivi. Ila kama wiki mbili tatu kile tutakaa sana.
Ah, sawa. Na vipi kuhusu ile swala la kuambiwa kwamba unajua kabisa hii ndio imezingua hii.
Nimeipata hapo vipi?
Hapa fresh, hii sija kukupinga mamtai.
Sasa napenda kufurahi.
Asante sana mamtu, kwa sababu najua wewe ile chombo yangu una baya. Kwa hapa kesho tu mapema hapa naenda Kariakoo hapo. Naenda kuchukua window hii.
Okay, basi niache mimi niende.
Kwa shida si.
Wewe utapata mwenyewe kwa.
Bila shida. Mimi sikupingi hapo kakani.
Oh, asante.
Sijui kwa nini tunaumizwa na tunawapenda. Moyo umechoka. Mimi ni mpambanaji wa kawaida tu, ndoto zangu zilikuwa na ramani juu, lakini ulipoingia ndani ya dunia yangu, kila kitu kilibadilika, nikapotea njia yangu. Nilidhani moja ongeza moja ni mbili.
Keita. Keita mdogo wangu. We Keita. Ha? Mdogo wangu, mbona una mawazo namna hiyo? Eh? Unawaza nini?
Dada, kiukweli mimi nimeisha.
Umeisha na nini sasa? Hebu achana na hayo mawazo.
Dada usichukulie kawaida. Ndo wiki ya pili hii sasa. Sijapata hata haja ndogo.
Eh?
Dada, mimi nimeisha. Yaani kiukweli mimi nimekata tamaa kuishi.
Hujapata haja ndogo? Na haja unaisikia kabisa kwenda chooni lakini haitoki, au?
Ndiyo, kwenda chooni nasikia haja sana, lakini nikifika chooni na bana afu inauma kinoma.
Sasa mbona hujaniambia mapema? Unajua hilo ni tatizo. Hivi unajua mkojo kukaa wiki ni kazi? Sasa hebu naomba uinuke, jiandae. Twende hospitali sasa hivi. Hatuna muda kuchelewesha, sawa? Haya, naomba uinuke. Fanya haraka, mimi naenda kujiandaa.
Kwa nini tunaumizwa na tunawapenda? Yeah, mimi ni mpambanaji wa kawaida tu.
Karibu.
Asante shemeji yangu. Ah, mshikaji mmemkosa naona, sio ameenda wapi?
Mimi hapa sijamkuta kwa kweli.
Sasa naomba uniwekee movie ya Fagio hii hapa. Fagio na Dosari. Ila Fagio nimeishia episode ya pili.
Na mfagio.
Na episode ngapi?
Fagio mpaka sasa hivi na episode mpaka 12.
12. Na Dosari?
Dosari nataka cha ngapi?
Anataka yote, maana nimeangalia cha pili.
Sasa sijali Dosari.
Ila Niwekee hata na Mbwido wana singeli nazitendaja sana. Unya.
Sawa kwa shemeji yangu, wote isha nipendelee.
Jamaa kaenda wapi hata jamaa?
Ameni hapo atakuwa sijamkuta.
Ah. Ah.
Ah, sawa.
Oa dua. Kama kawa.
Fresh bwana. Sawa.
Ah, nimekaa bwana, sema nishahudumiwa na shemeji fresh. Unyama, nishahudumia unyama.
Ile fresh yako kaka.
Ah, kidogo nisahau shemeji yangu.
Kwa fresh.
Shukrani. Fresh unyama. Hajakosea.
Oh, saluti basi babangu.
Wapeshi mjomba. Umefika muda mtu eh?
Muda sana. Mzee, ulikuwa wapi?
Ah, mimi nilienda Kariakoo kuchukua mzigo wa wiki hii hapa. Lakini hapa kuna dogo nilimwacha, hujamkuta kwani?
Hapana, sijakuta mtu hapa. Na ofisi nimekuta iko wazi.
Ama dogo nao wanazingua sana. Wakiwa mtaani hawaelewi, wanalalamika blaza, wewe nisaidie jeo buku. Unamwacha ofisini hapa basi apate 200 300, anaondoka. Nyingine. Anaambia lakini.
Nimepata mzigo. Sijajua tena tunatakiwa tumtendee mali adabu.
Ah. Sawa. Mzigo mimi nimekuandalia muda mrefu tu. Upo hapo kwenye draw.
Nashukuru sana.
Haina haja ya asante. Hicho kiasi kidogo hicho tulichofanikiwa kukipata, naona kitakizi kabisa kumsukuma mama hapa siku mbili tatu hizi. Huku tukiwa tunaendelea kufuatilia hela ya matibabu kamili. Sababu mama yako ni kama mama yangu tu. Kwa hiyo haja kuniambia asante mpenzi wangu.
Basi sawa, lakini Adena hii. Usile nitakuletea chakula.
Na maswala hano tena. Hii siri lazima chakula.
Sasa, aya, njoo kae hapo malizie kazi yako.
Ah, poa. Napenda eh? Sasa huyo sija kajifanya na ijuaje kumbe hapa kajitupatia vitu vyangu. Juzi tu kwamba kashakalia tena mtu moto.
Sijui kwa nini tunaumizwa na tunaowapenda. Yeah, mimi ni mpambanaji wa kawaida tu. Ndoto zangu zilikuwa na ramani kamili juu, lakini kila kitu kilibadilika ghafla pale nilipoamua kukiumiza kwenye maisha. Nilidhani moja ongeza moja ni mbili, kumbe nilitakiwa nijumlishe, sikuongeza tu kweli. Nikakupa nafasi kuliko hata mimi. Leo najiuliza ulikuja kwaje hivi mama, mbona umebadilika sana? Siku hizi haupo kama zamani bana. Mungu, mzigo huu mzito kwangu, kama nilikukosea usifanye hii adabu yangu. Maumivu ya utafutaji wangu, jasho na